Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Imepita wekundu wa Simba hawajawahi kupata matokeo katika nchi za kaskazini, hasa hasa wanapozungumzia na Waarabu. Fadlu Davids mara yake ya kwanza amepata ushindi kule dhidi ya CS Sfaxien kutokea kule Tunisia. Pengine tathmini ya mchezo na Simba hii, Fridge, namna kundi lilivyo, tuweke matumaini kiasi gani kwa mnyama wekundu wa Simba?
Umenikumbusha kitu ulivyozungumza kwamba ni muda mrefu sana kuona Simba anapata matokeo Afrika Kaskazini toka 2002 2003.
Toka 2003 dhidi ya Zamalek.
Wewe ulikuwa umekuja mjini bado?
Nilikuwa darasa la pili la tatu.
La pili la tatu. Wewe ndo haupo kabisa mjini. Kwa hiyo utajua kwamba kipindi hicho Simba alipambana na ndio hiyo 2003 hiyo 2002 ambapo Benjamin Mkapa hayati rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawakuta Simba Airport pale uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, anauliza huu umati umekuja kunipokea mimi? Anaambiwa hapana, Simba alienda kucheza, ameenda kupindua meza kule, kampasua mbabe wa Afrika, bingwa wa Afrika kapinduliwa, kanyang'anywa tonge mdomoni. Ah, nani? Simba Sports Club. Akasema kwa hiki mlichokifanya, uwanja ule wa pale Benjamin Mkapa ndo rasmi ukaanza kujengwa. Kwa ule uwanja pia una historia na Simba. Sasa ni muda mrefu umepita, of course.
Yaani ukiwa na maana ya kwamba Simba ndio chanzo cha kujengwa uwanja wa Taifa.
Yes, iko wazi. Ule uwanja umejengwa kwa sababu ya jitihada za Simba, lakini leo hii watu wananufaika wote. Hatusemi kwamba ni uwanja wa Simba, ni uwanja wa Taifa na uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Simba wao ndio kishawishi cha Mheshimiwa Rais kuweza kuwekeza nguvu na kujenga ule uwanja mkubwa kabisa Afrika Mashariki. Kwa hiyo point yako ni moja kwamba Simba ameenda kushinda Afrika Kaskazini. Ameshinda kwa nani? Sfaxien.
No, amemshinda dhidi ya Faction.
Huyo Sfaxien sio story kubwa sana kwa Simba kushinda kule, of course, kwa sababu wale Sfaxien walipasuliwa pale pale na CS Constantine.
Ndugu zao.
Ndugu zao walienda pale wakampiga. Unajua Constantine anatoka kule Algeria. Pale mjini kwao Constantine. Akaenda akamfunga CS Sfaxien nyumbani kwake Tunisia. Huyo Sfaxien amemfuata Bravo de Maquis pale Angola. Kaenda kapasuka kule goli 3-2. Sijui unanielewa vizuri. Katoka zake Angola akaenda kwa Simba pale Benjamin Mkapa.
Akaja Benjamin Mkapa akapasuka.
Simba akamshenyeta ule jamaa goli 2-1. Tena wao wakiamka wakitaka matokeo, wakaahidi kwamba wameonewa, kwamba tumeonewa na refa, dakika zilizidi na vitu kama hivyo. Tukiamini jana pengine wangeenda kufanyaje?
Fanya comeback.
Kufanya comeback kwa sababu si tulionewa. Tuko nyumbani. Of course sio uwanja wao ule, kwa sababu ilikuwa ni neutral ground, uwanja wa Olympico de Rez, uwanja ambao wao sio wa kwao. Kwa wao pia walikuwa wageni katika ule uwanja, ingawa ardhi ni ya kwao, wanavuta hewa ya kwao. Sijui unanielewa. Lakini kweli walicheza mpira bwana. Nani anakataa kwamba kipindi cha kwanza walicheza mpira wakautawala? Kuna mtu anakataa? Jamaa sana sana walifika sana.
Na walianza kwa pressure kuutaka mchezo. Goli la mapema.
Walifika sana kwenye lango la Simba na of course utampongeza Fadlu. Fadlu amvaa kama mimi, yani mkinichukua kutokea chini hadi juu.
Yani una ufadu fulani.
Fadlu Davids.
Leo yani ukinichukua sema avagi tu mkanda yule jamaa. Avaga mkanda kwa ile suruali. Kwa hiyo ukinichukua kutoka chini hadi juu mimi ni Fadlu fulani. Yule Fadlu kitu alichokuja kukifanya kwenye mechi ya jana. Kwanza akapiga 3-5-2. Wanasikia vizuri? 3-5-2 kwa maana njoeni sasa. Nyinyi si wanaume mko kwenu, njoeni. Wanakujaje? Sasa pale katikati wametia watu kweli kweli. Yule Zimbwe na mwenzake Shomari wakawa wamekaa katika mstari wa juu kidogo. Alafu hapa chini ambaki tu Shamo, Chef Fondoh Malone pamoja na brother yake Hamza. Unaelewa? Alafu yule Kagoma akaenda kama kuwa deep line playmaker. Yaani anakuja kuchukua mpira chini huku deep line. Yaani anadanganya watu kama kiungo fulani mkabaji, lakini anageuka kama naye ni beki. Anakuongeza nguvu pale chini. Hapo pale juu Fabrice Luamba Ngoma. Sema jana alikuwa anapiga pasi nyingi sana hazina macho. Of course anageuka mara amepiga, ilikuwa ni mradi tu. Lakini lengo ilikuwa ni Simba kuweza kufanyaje? Kuwavuruga wale jamaa kisaikolojia. Kwa hiyo walishindilia wachezaji watano pale kati, alafu pembeni Mpanzu, Kibu Dennis. Alafu juu akaweka watu wawili. Lakini yule Ateba akasimama pale kama center forward, wakati huo Mpanzu na Kibu anatokea pembeni. Kwa hiyo alifanikiwa kwenye mpango wake kwa sababu wale walikuwa jamaa wanakuja CS Sfaxien kwa kasi sana, walikuwa wanawavuruga Simba kisaikolojia, kwa maana walikuwa na force sana mipango nje ya 18. Kuna wakati paka wanamfuata mwamuzi kwamba mwamuzi bwana, kuna hapo umetubana, umetuonea na vitu kama hivyo. Lengo walikuwa wanataka wapate goli la mapema. Of course lazima utampongeza Fadlu kwa sababu alikuja na mbinu mbadala kabisa na game plan yake ikafanikiwa. Kipindi cha kwanza Simba anapiga shot on target moja na ndio hiyo hiyo inazaa goli. Wale jamaa na wao pia walipiga shot on target. Ukipiga shot on target ya kwao, wao ya kwao ni moja. Simba amepiga mbili, moja imeenda.
Lakini shot on target ya shot ambazo zimepigwa Simba amepiga ya kwenda nje ya goli 7, ambapo mbili ndio hizo ambazo zimeenda golini, moja imefungwa, wamepata goli sio? Kwa hiyo hizo zingine tano zote wamepoteza. Wale jamaa wamepiga shot on target 6 ambazo hazikuwa na madhara pia. Kwa hiyo ukiangalia walitawala kipindi cha kwanza, lakini mwisho wa siku haikuwa na faida. Kwangu mimi naendelea kumpongeza Fadlu kwa sababu amekuja na msimamo wake mgumu sana. Kwanza tushambulie tufunge, alafu pili tulinde lango letu. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye ligi Fadlu Davids ndo ana wastani mzuri. Eneo la ulinzi jamaa ameruhusu goli 5 tu mpaka sasa. Ana pointi zake 40. Amefunga goli 31, Yanga amefanya comeback, amefunga Yanga amefikisha 32, sio unaelewa? Kwa hiyo jamaa yuko vizuri sana katika eneo la kujilinda, lakini pia hata kufunga anaweza. Na alikwambia haijalishi nitafunga goli ngapi, lakini nataka nifunge alafu nifunge basi nisiruhusu goli. Faida Simba walionao mpaka sasa ni kushinda mechi zao 3.
Bana, nisikukatishe, umemtaja Elie Mpanzu Kibisawala, moja kati ya wachezaji ambao walitajwa kwa muda mrefu sana kabla ya kuja kwenye ardhi ya Tanzania, na mechi yake ya kwanza tunamuona dhidi ya Sfaxien ya kimataifa akimtumikia mnyama mkali Simba. Ulivyomtazama Mpanzu huyu, wapo mashabiki wa Yanga nimewasikiliza wanasema hata Mutale naye alianza kama Mpanzu.
Walikuwa wamekunywa nini? Hao mashabiki wa Yanga Afrika walikuwa wamekunywa nini kwanza? Ulikuwa unawanusa?
Majeje
Maji hajesema. Elie Mpanzu huwezi kufanisha na Mutale bwana. Kule hapana se.
kwamba ana Mutale fulani,
Alivyoanza.
Sasa yule Mutale ukiachana na kwenye ligi na Mutale yule kwenye pre-season, ni Mutale yupi ambaye umemwona? Okay, kwenye ligi Mutale amefanya nini? Tuanzie tu hapo.
kwamba Mutale naye alikuwa anaonyesha matumaini makubwa sana mwanzo.
Mutale matumaini hajaonyesha kwa Simba brother. Mutale matumaini alionyesha akiwa kwenye pre-season, kwa sababu kwenye pre-season Simba alijifungia ndani, hatujawaona. Ila kocha kwenye press conference yake au hata kwenye app ya Simba mara nyingi alikuwa anamsifia Mutale. Anasema Mutale yeye ndio mchezaji ambaye ameingia haraka kwenye mfumo wake na anaweka rate kubwa uwanjani. Lakini mwisho wa yote Mutale hajaonyesha chochote kwenye ligi, hana assist, hana chochote. Huyo Elie Mpanzu mechi ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar, wewe uliona alivyovuruga ugenini pale. Ndio aliofanya Simba akashinda idadi kubwa magoli. Sababu muda mwingi alikuwa anawapumulia, yani yeye yuko pale alafu anapita katikati ya mabeki wawili watatu. Angalia mechi nyingine walizocheza. Huyu mwamba ana balaa. Ameenda kucheza ugenini kule, akaenda kuonyesha ukubwa na ukomavu wake. Mchezaji professional ambaye amecheza ana matarajio makubwa, anaenda kukupa kitu kwenye game moja tu. Jana amecheza karibia dakika 80. Wewe umeona ubora wake. Alikuwa na uwezo kutoka kule pembeni akapiga, lakini issue ni moja, bado hajapata muunganiko. Yeye pamoja na eneo la ushambuliaji ambapo ni Jean Charles Ahoua pamoja na mwenzake Leonel Ateba, kwa sababu anaachiana mianya. Lakini kama siku watakaa mazoezini na kocha ataweka sawa wakiwa wanacheza naro, kwa maana wanafuatana parallel hivi. I say Simba kuna bomu analisuka, kuna mtu anaweza kala goli 10 kwenye ligi yetu. 1, 2, 3 hadi 10 mtu anaweza kala. Kwa sababu gani? Wewe imagine sasa hivi tu linacheza pembeni lenyewe, linaachiwa uwanda mpana wa kuzunguka. Yaani ikatokea sasa ndo mchezaji mmoja akaclick. Unakumbuka Chama na Miquissone?
Of course.
Yule Chama na Miquissone walivyokuwa wanatembea wawili wawili zile. Sasa Elie Mpanzu anahitaji kupata mtu ambaye anaweza akatembea naye ile sako kwa bako. Ile gusa achia alafu niwekee. Gusa achia, sio ile gusa. Mashabiki wa Yanga kwa upande wa Tanzania ndo mashabiki waliokuwa na roho juu juu kweli kweli. Yaani utafikiria ile mechi ya kwao. Na Al Hilal hata alikuwa na habari.
Sio Al Hilal.
Unajua Al Hilal tayari alikuwa na uhakika, tayari ana pointi 9. Yeye anajua hata akipasuka, anajua wapi ataenda kufidia pointi zake. Lakini kwa Yanga Afrika, mashabiki wa Yanga na Watanzania kwa ujumla, hata mimi roho ilikuwa juu juu. Inatoka inarudi. Inatoka inarudi. Kwa nini? Oya. MC Alger walikuwa wanautaka mchezo na namna ambavyo walikuwa wanacheza wamedominate kila idara, unaangalia afu wako Mauritania ugenini. Na mbaya zaidi hizi mechi zinachezwa wakati umeona mwenzako amecheza jana alafu unacheza leo. Ndio shida ya kuanzia. Kwa kama ndio kufanyia mazoezi wale jamaa wanaweka miguu, ni kama vile mwanafunzi anasoma chuo alafu anaweka miguu kwenye beseni maji ya baridi usiku wa manane. Ili tu akapindue matokeo. Ndio MC Alger alivyoenda kutumia nguvu kubwa kuhakikisha anataka matokeo. MC Alger tu alivyofanikiwa kupata goli, aise walishambulia kweli kweli, utasema kwamba wao ndo wanataka washinde ile mechi. Lakini maombi ya watu wengi bana yakafanikiwa. Dua za wananchi Yanga Afrika zikajibiwa, kwa sababu anatokea Mburundi tu jirani yetu bwana mdogo anakuja anafanya balaa zito kweli kweli, anasawazisha ile na akazawadiwa bwana $100. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu wa Yanga wanasema duka lake liko wapi tukafanye shopping?
Bwana, picha asubuhi zilimuonyesha Ibenge yupo kwenye duka la Max Nzengeli.
Maana yes.
Friji bovu.
Sasa wanataka kufahamu duka la ule bwana mdogo aliowapa Yanga aueni na aliowarejeshia tabasamu, duka lake liko wapi, ili walau watu wakafanya shopping, wakampe jamaa kidogo maisha, sijui unaelewa. Lakini yule ndo mwamba aliowatengenezea Young Africans njia ya kusema chochote kwenye kundi. Of course, ameuliza swali zuri hapa ndugu yangu. Unajua swali hilo liloniuliza ni kwamba watu wengi walikuwa wanatamani sana kufahamu hili kundi jinsi lilivyokaa limekaa kimtego sana. Hata sasa hivi huwezi ukasema kwamba Yanga ana nafasi ya 100%. Jana Yanga alipata aueni kuona ile sare kwa sababu MC Alger anafikisha pointi 5. Yanga ana pointi 4. Halafu sasa TP Mazembe ana pointi 2. Kwenye lile kundi yoyote ambao wako chini wana uwezo wa kufanyaje? Wanaweza kufuzu.
Hata TP Mazembe asikatiwe tamaa.
Yes, TP Mazembe asikatiwe kwa sababu TP Mazembe ana mechi 2 na katika mechi zake 2 anaenda nyumbani kukomaa. Wewe unategemea nini? Kwa maana TP Mazembe akipata pointi 6 katika mechi 2 ambazo atacheza, jumla anakuwa na pointi 8. Unaelewa vizuri? Huyo Yanga Afrika jinsi ambavyo amekaa kwenye kundi lake, yeye ana pointi 4. Hizo pointi 4 Yanga anatakiwa ashinde mechi dhidi ya MC Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, na anatakiwa kushinda mechi ugenini dhidi ya Al Hilal Omdurman. Wewe unadhani Al Hilal Omdurman anaweza akaenda kwenye kundi akamaliza kwenye kundi kichovu? Kwa sababu Al Hilal Omdurman anaonekana kwenye kundi alionekana bora sana. Ameshinda mechi yake dhidi ya Yanga Afrika goli 2-0. Ameenda TP Mazembe pale Mauritania akafungwa goli 2-1, unaelewa? Lakini baadaye unakuja kuona wanakuja kucheza mchezo wao dhidi ya MC Alger. Hapo ndiko ambako watu wakatamani kuona pengine wangefanya chochote kitu, lakini mambo yakaharibika. Ila issue ni moja kwamba Yanga bado asijipe matumaini ya kusema kwamba ana nafasi ya kufuzu.
Issue ni moja Pasco kwamba Young Africans
Yanga Afrika asijipe matumaini kwamba tayari amefanikiwa. Unajua kuongea ni kitu kirahisi sana. Hata sisi hapa kuongea ni kitu kirahisi sana. Lakini kwenda kuapply kile ambacho nakiongea uwanjani ni vitu viwili tofauti. Ndio maana ukiwa kama shabiki sometimes unasema ah, pale angefanya hivi bana, pale angefanya hivi, lakini wewe hata daladala tano upigi. Unaelewa? Na sisi ndio tunapangia watu kitu cha kufanya. Ila Young Africans kwa sare ile MC Alger walioipata, embu Yanga wajaribu kuangalia MC Alger walivyocheza na wale Al Hilal Omdurman. Wawatazame alafu waende kwenye meza yao pale, wapige wachange karata zao namna gani tunaweza tukaziokota hizo pointi 3 hata kama ni katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Brother is no joke. Wale MC Alger kwa namna ambavyo wanacheza mpira wao, namna ambavyo hawakuachia nafasi ya kucheza. Wachezaji wana work rate, ukiangalia determination, endurance, composure na kila kitu. Kuna jamaa pale katikati hawapitiki, ikirushwa imerushwa kweli, hawana masiara hata kidogo. Kwa hiyo Yanga kama alikuwa anaona kwamba ni rahisi kuchukua pointi 3 kwa MC Alger, kiusema kweli kwa mechi jana MC Alger waliotoa, sio tu jana. MC Alger walimfunga Yanga Afrika, si ndio?
of course
Na hao MC Alger walitoka na sare na TP Mazembe, Mazembe ndo anamsubiria sasa MC Alger. Lakini ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba wale jamaa wako vizuri, wameinvest, wana wachezaji kweli kweli. Kuanzia eneo la ulinzi mpaka eneo la ushambuliaji. Issue ilikuwa ni moja tu. Kuliona lango kwao ndio ilikuwa changamoto. Lakini pia hizi mechi zinachezwa objective kweli kweli, kwa maana ni mipango sana, mbinu sana zinatawala, ndio maana unaona namna ambavyo magoli sio mengi. Na of course magoli sio mengi. Al Hilal wamejitahidi kidogo, wanasogea sogea, lakini magoli sio mengi. Ukiangalia labda kwenye kombe la shirikisho huko ndo watu wanafungana fungana huko, kina Constantine, ya klabu bingwa magoli ukiangalia ni machache machache.
ila klabu bingwa
Hata wapo Ahli kama ambavyo umeona namna ambavyo wana struggle. Wanashinda labda mechi za mwanzo mwanzo, lakini siku za hivi karibuni wao wenyewe wanapasuka. Mamelodi Sundowns wewe unaona juzi alipasuka pale, Mamelodi Sundowns alipigwa Raja Casablanca. Mamelodi ni wa kufungwa na Raja. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba hii michuano ni mipango ndio inatumika zaidi. Kwenye kundi Young Africans bado ni 50-50 kusema. Mimi moyo wangu bado haujafunguka.
Ni kama friji Young Africans mahesabu ambayo wanapiga tangia wapate ile alama moja kule ugenini na TP Mazembe. Kwa ni kama pressure imepungua. Unaona mechi ya Al Hilal ya kule ugenini itakuwa ni mechi ya maelekezo zaidi, kwamba ni mechi ya mdomoni sana, si football, kwamba Al Hilal ameshafuzu robo finali. Friji, unaitazamaje? Kijicho ni sahihi Young Africans kuongea vile kwamba itakuwa ni mechi ya maongezi zaidi?
Kaka, kwenye hii michuano hakuna mfadhili GSM, wala hakuna mfadhili sijui Mwigulu Nchemba, wala hakuna mfadhili sijui Mohamed Dewji. Baba, kwanza wale Al Hilal wenyewe unaenda kuwapa shilingi ngapi? Yaani ile kosi ya Yanga unachokiona kile first 11 ya Yanga ile, Al Hilal wanaweza wakachukua wachezaji hao wawili tu.
Yani first 11 ya Young Africans. Nani na nani Young Africans wanaweza?
Yaani ile Yanga ile kwa ujumla wake. Sijui mnanisikiliza vizuri ndugu waandishi wa habari. Kikosi cha Yanga kile unachokiona First 11 ile ambayo unaiona ndani kuna Stephane Aziz Ki, sijui Pacome, sijui Max Nzengeli, sijui Dube, sijui Mzize, sijui Aucho, sijui nani. Pale Al Hilal Omdurman ukienda kwa namna ambavyo wachezaji wanalipwa, kwanza ile signing fee. Signing fee tu kumsajili mchezaji na hata kumlipa ile mshahara, ile salary pamoja na bonus. Wachezaji hawa watatu tu wanaimeza ile first 11 ya Yanga. Watu wana hela wale kaka. Hela za mafuta bro, watu wana hela kweli kweli.
Kwa ni ngumu sana Young Africans mechi wakitazama hivyo.
Ni ngumu kwa sababu ukisema tutaenda kufanya mazungumzo ya mdomo, labda Ibenge atupe tu tuende kaka, mambo hakuna. Kwa sababu Ibenge anaweza akaongea labda na Yanga kishikaji, kwa sababu of course yule ni ukimwangalia yeye hapa Tanzania ni nyumbani, second home, lakini wachezaji hawataki kaka. Wachezaji wanataka kuprove kwamba sisi tupo hapa kwenye ligi kwa ajili ya kutafuta exposure. Sisi hatupo hapa kwa ajili ya kucheza na kulipwa mishahara. Most of them wanaangalia hii ndio michuano ambayo inauza zaidi wachezaji. Na hii ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yani klabu bingwa CAF Champions League. Wachezaji wako pale Al Hilal Omdurman wanajua pale wanalipwa mshahara mkubwa, lakini maisha wanaoishi pale sawa, thamani zao ziko juu kutokana na fedha na mishahara wanaolipwa, lakini bado ni kama vile wamefungiwa kwenye kichumba fulani kwa sababu hawana ule uhuru ambao wanapata wachezaji wa timu zingine. We just imagine Al Hilal Omdurman wao nyumbani kwao halisi kabisa ni Sudan pale. Lakini wamekimbia kule kutokana na hali ya hewa na vita na vitu kama hivyo. Hapa Tanzania ilibidi waje kwa ajili ya ligi, lakini huku kwetu siasa nyingi hatunao. Wako Mauritania, na pale Mauritania hawapati full support ya mashabiki kwa sababu mashabiki pale hawa sio timu yao.
Of course.
Kwa wataenda wale wachache wanaotupenda mpira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wachezaji wako sokoni brother. Unaweza ukasema mimi naweza nikaenda kuponea. Yanga anaweza akasema amekaa zao saa hiyo pale Jangwani wanakunywa zao kahawa.
Wana relax.
Wakasema bwana wazee wao pale kina Mzee Mpili wakasema sasa hii ndio mechi tunaenda kuponea hapo. Sasa wakati unaweza unaponea hapo, akili ya wachezaji wale wa Al Hilal Omdurman wanatamani kwenda Pyramid, kwenda Ahli, kwenda Zamalek, kujenga historia ya timu.
Pia kujenga historia ya timu.
Lakini mbali hivyo wachezaji wengine wanatamani kwenda Ulaya. Mimi nikwambie tu hii michuano mawakala wengi sana wametoka nje. Mfano mechi ya Simba walivyoenda Algeria pamoja na Young Africans, Simba anaenda Constantine pale, Yanga anaenda pale Algiers. Walikuja mawakala kutokea Istanbul Uturuki kwa ajili ya kuangalia vipaji ambavyo vitaenda kucheza soka Ulaya. Na mpaka sasa hivi kuna habari zipo kwamba kuna baadhi ya nyota wanawindwa, unaelewa? Sasa hii ni michuano ambayo Ulaya tu inatazama kwamba tukapate wachezaji energetic, wanasema energetic, wachezaji wenye nguvu, vijana wenye ari. Sasa kama utacheza kimazabe mazabe ukifungwa au hujaonyesha uwezo wako, nafikiria utaenda kuonyesha lini? Kwa hiyo to me ukiongea mezani kwamba Yanga ana nafasi, of course unaweza ukasema ana nafasi, lakini when it is come kwenye uwanja Yanga wamechelewa. It's too late, kwa sababu kama ulipata pointi moja alafu ukaja ukapanda ukapata pointi tatu, it's obvious umekutana na TP Mazembe. Lakini TP Mazembe kwa level anaocheza unaweza kumfananisha na MC Alger. Two things different.
Sasa tuje kwenye mawazo ya wananchi wenyewe kwa maana ya Young Africans. Tuje kwenye hesabu zao baada ya sare ya Al Hilal na MC Alger, namna msimamo ulivyo na mechi ambazo zilizosalia, manake mechi mbili, mechi ambazo Al Hilal akishinda, MC Alger akishinda na Yanga akishinda, pale juu msimamo utakuwaje?
Yanga akishinda mechi zake zote atakuwa na pointi 10. Of course kwa sababu sasa hivi ana 4. Akishinda mfano dhidi ya MC Alger, akashinda dhidi ya Al Hilal Omdurman atakuwa na pointi 10. Hapo ni haki. Unajua kuna haki, sasa hivi ni tuki waki.
Sasa hiyo tukiwaki ndio sisi tunaishi humo kwenye mawazo yao.
Sasa ndo hapo nimekuja kuongea kwamba waki hakuna kitu kibaya kama waki. Kaka, kwenye waki anything can happen babu. Watu meza zinapinduka sana.
Of course.
Kwa hiyo maisha ni magumu ya waki. Tuki unaangalia tuki na nani? Sijui unaelewa vizuri. Najua wewe hapo unataka kupalilia kidogo, lakini tuki na nani? Al Hilal anataka wamalize kwenye kundi kama top, wao wanasemaje? Anakaa pale juu.
Title contender yani.
Anatakiwa akae pale juu Al Hilal Omdurman. Alafu huku Al Hilal anajua kabisa kwamba nimefuzu. Lakini hii nilianza vizuri. Why nini? Waje MC Alger aje akae juu yangu. Kwa sababu MC Alger of course akishinda anakuwa na pointi 10 mechi zake zote. Na yeye sasa hivi ana 5.
Anakuwa na 11.
Anakuwa na 11 ndio anaenda kukaa pale. Hapo Al Hilal akipoteza mechi zake zote anabaki na ile ile alizonazo 10.
Na alama 10.
Kwa hao MC Alger anaenda kukaa pale juu. Unafikiri atataka? Lakini pia hata ukiangalia general performance ya wachezaji wa Al Hilal ni difa kabisa na timu zingine ambazo zimecheza. Walau MC Alger anaonyesha Yanga wamekuja kuamka. Sasa inategemea Yanga aliamka siku moja. Brother, unanisikia vizuri bwana au una chati?
Mimi nakusikiza.
Au Al Hilal hao au Al Hilal hawana mashaka. Wameanza vizuri michuano.
Kuanzia mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hawajapoteza mechi yoyote. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tunawapa garanti kwamba wale ndio timu ambayo sisi tunaiona kama kwenye kundi lao wale ndio giant mpaka sasa hivi ambaye anasumbua kundi, si ndio?
Of course.
Hao wengine wamesuasua, TP Mazembe hoe hahe.
Mtoto wa kibondo wa kundi.
Mechi nne jamaa na pointi 2. Yanga Afrika ndo alianza vibaya. Kapasuka mechi 2 dhidi ya Al Hilal, kapasuka na MC Alger, kaja kutoka sare na Mazembe, kaja kushinda na Mazembe. Kwa hiyo Yanga hata iliyocheza juzi bado tunaitazama kwa jicho lingine kwamba je, ile performance walioonyesha dhidi ya TP Mazembe ndio performance ambayo wataenda nayo pia kwenye mechi zinazofuata.
Sawa, Friji, nataka tukizungumzie kiwango cha Clement Mzize. Miongoni mwa bao zuri ambalo amefunga katika kikosi cha wananchi Young Africans, hadi Young Africans wakambariki na kutoa zawadi nyingi sana kwa upande wake. Pengine kwako limekuwa ni bao la namna gani?
Bao la Clement Mzize lilikuwa ni bao ambalo hata yeye mwenyewe anasema ni bao la kufikirika, kwa sababu hata mimi nilikuwa natangaza ile mechi na nikasema lile bao Clement hajadhamiria, alijaribu kwamba anyway let me test it, let me test. Akajaribu lakini akafanikiwa. Lakini kuna kauli moja alitoa kama ulimsikiliza kwamba tumekuwa tukifanya majaribio kama ya magoli kama haya pia mazoezini. Mtoto mzuri ni yule ambaye anamsikiliza baba yake na anamuelewa. Ni yule ambaye anamsikiliza mama na anamuelewa. Huyo ni mtoto mzuri ambaye ana weledi. Clement Mzize amefuatilia mazoezi, amefuatilia kile ambacho kocha anamuelekeza, amefanyia mazoezi na amefanikiwa. Kwa sababu anasema tunajaribu sana mazoezini, lakini kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe, mechi yenye pressure kubwa, alafu inatakiwa kusawazisha, yeye hakutarajia. Of course mita kama 36, 37, 35 huko. Jamaa anapiga katikati ya watu wako pale, viungo wanamfuata, alafu akiangalia kule kuna mabeki wako vizuri tu, akiangalia kule kipa amekaa kabisa kwenye lango. Imagine alipiga ile kombora, wao wanasema ni bullet, wengine wanakuja na kuambia ile ilikuwa inaitwa rocket shoot. Kwa maana rocket wao inapaa. Kwa alipiga akakadiria kwamba kimo cha goalkeeper, akaangalia je, akisogea juu anaweza akafika, afiki. Jamaa akatundika. Kwa hiyo kwangu mimi lile goli alilofunga ni goli ambalo limemwongezea hadhi sasa hivi, hadhi alionayo sasa hivi Clement Mzize ni kubwa sana, na inaenda kuwaletea Yanga athari, kwa sababu athari ambayo itaenda kuwaletea ni kwamba ofa ambazo Clement ataenda kuzipata sasa ni maradufu.
Bado ya kiwango kizuri kukionyesha.
Achana na Wydad Casablanca ambao wameattempt kwa Yanga karibia mara 3 hadi mara 4, wamefika hadi bilioni 1.8 wanamtaka Mzize, na bado akasema wanataka wawape Yanga support ya kutosha kwenye pre-season, kwa maana pre-season ya Yanga walipiwe tiketi go and return, alafu kila kitu accommodation na kila kitu akafanyiwa Yanga Afrika ili tu ampate Mzize.
Kila gharama zote.
Watu wakawa wanachukulia poa. Why Rulani Mokwena kitu gani amekiona kwa Mzize? Kila kitu. Tena Mzize kipindi hicho hajawaka, alikuwa bado timu yao ndio inasuasua, lakini bado mwamba alikuwa anamtaka. Sasa imagine sasa hivi amewaka hivi, amefunga goli 2 dhidi ya Giant. Unajua TP Mazembe ukiachana na Ahly, TP Mazembe wamefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, hasa ligi ya mabingwa Afrika. Hawa jamaa wamechukua mataji ya Afrika 5. Ukimzungumzia Wydad, ukimzungumzia Esperance Sportive, utamzungumzia Ahly, Mazembe umwache. Lakini amefunga mwanaume goli 2, zote amefunga, utulivu wa hali ya juu sana. Kwa kwangu mimi offers zitakazoenda mezani ni kubwa, na nimesikia Yanga wanasema bilioni 20.
Msemaji alitoka hadharani na kuongea hivyo.
Msemaji anapitiliza.
Bilioni 20.
Bilioni 20, hakuna mchezaji wa bilioni 20 pale.
Yanga ni ngumu upande gani kumwachia Clement?
Yanga wana hiyo tabia. Falsafa ya Yanga ni ngumu sana. Yaani Yanga ukiingia utoki.
Hilo na kuchimbia kaburi.
Una uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Yanga ukiingia utoki. Kwa sababu mikataba of course wanaoingia wachezaji wao waga wanaangalia tu pesa. Kwamba bwana mimi nimesajiliwa hapa, atalipwa mshahara wangu fulani tarehe fulani. Lakini kuna vipengele kule chini ukitaka kuondoka inabidi you should pay us, yani kiasi fulani cha fedha. Au ukitaka kuondoka kuna vipengele fulani vimewekwa vya kukubana wewe. Hata Mayele aliondoka kwa mbinde sana. Wewe angalia Mayele wamekaa na Yanga wana negotiate hadi wiki 2, karibia mwezi mzima wanapambana. Huko Pyramid wanamsubiria, washaandaa graphics kwa ajili ya kumtambulisha, huku bado Yanga wanafanya negotiation kwamba mwamba abaki. Mwisho wa siku Mayele akashinda akaondoka zake. Lakini Yanga walikomaa kweli kweli.
Sawa, Friji.
Sasa mwisho wa siku Yanga kumwachia Clement Mzize nafikiri ni muda sahihi sasa. Yanga hawapaswi kumbanabana. Brother Kisomi anasema a good dancer must know the right time to leave the stage. Yani yule dancer mzuri, mnenguaji mzuri kwenye jukwaa au labda na rap kwenye show, inabidi uondoke pale ambako ndo kumenoga, watu wanashangilia, wewe unatembea.
Na unaondoka.
Sasa huyu Clement Mzize kuna athari mbili ambazo anaweza kuzipata. Chanya na hasi. Chanya ni yeye kuendelea kubaki pale Yanga Afrika, kuendelea ku maintain status yake kukua, kwa sababu hana pressure tena, ameshaweza ku maintain pressure ya mashabiki wa Yanga, tayari wanampenda na yeye anajua. Kwa hiyo anacheza akiwa na confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo na ana muda mzuri wa kucheza kwa sababu bado ni ukiangalia age yake inambeba. Lakini pili, Hiyo ni faida. Ataendelea kuenjoy pale Yanga Afrika, lakini pia hata thamani yake Yanga inapanda, kwa maana kama ni mshahara alikuwa analipwa milioni 7 itapanda hadi milioni 15 au milioni 20, sio elewa.
Of course.
Lakini ikitokea sasa hapo katikati aka collapse, yani ikatokea mwamba huyu akapoteana, yani akapoteza kabisa mwelekeo, ndio utampoteza huyu kijana, kwa sababu utakuta sasa ndio kipindi ambapo watu hawana habari naye. Mfano mdogo ni Stephane Aziz Ki. Aziz Ki msimu uliopita, unasikia vizuri bwana? Aziz Ki msimu uliopita na msimu huu, Aziz Ki unamuonaje?
Ni Aziz Ki wawili tofauti.
Si wawili tofauti. Yule Aziz Ki vilabu vilivyokuwa vinamtaka kaka, nikikumention hapa, hadi Uarabuni kwa kina Ronaldo kwa anamtaka kule Saudi Arabia. Unaelewa? Leo hii kuna klabu gani inaanza kubisha hodi kumtaka Stephane Aziz Ki? Ni yeye mwenyewe ana struggle kwanza kurejesha kiwango chake kiwe bora ili aweze kupata malisho kwenda sehemu nyingine. Lakini bado ana struggle kweli kweli. Sasa just imagine zimekuja ofa, mtu anataka kuchukua labda kulipe bilioni 3 let's say labda kwenye signing fee au hadi bilioni 4 kwa sababu alikuwa ana deserve kuchukua hiyo pesa kwenye signing fee. Lakini ona sasa yuko pale amebaki Yanga, mambo yanaendelea kwenda kombo, vilabu havifiki, labda aendelee kuboresha kiwango chake, anamaliza msimu anarudi kwenye ubora, ndo atapata maisha sehemu nyingine. Sasa what if kama Mzize leo yuko kwenye hii peak ya kwake ya mafanikio na hafunguliwi milango, au yeye mwenyewe ajiongeze na management yake, bwana tu force tutoke tukatafute maisha, akaja akadorora na atamfuata. Hiyo ndo athari nyingine hasi ambayo unaweza kaisema. Kwa hiyo muda huu ambapo Clement yuko kwenye peak yake, Yanga hawana haja ya kumbana kwa sababu Yanga wana wachezaji, Yanga wana Prince Dube, si ndio? Yanga wana Kennedy Musonda, si ndio? Wale Yanga hapo chini nilikuwa naambiwa wanahangaika na Fahad Bayo. Hao Yanga walikuwa wanahangaika na Jonathan Sowah, lakini Soa amemshinda. Sasa wewe ona wanahangaika kupata wachezaji, si ndio? Why wamng'ang'anie Mzize ambaye anaenda kuchukua maisha? Yule Mzize alikuwa anatakiwa hadi na Watford ya Uingereza. Namuona Pastor Meja bwana. Yule anafurahi kwa sababu Mzize alifunga goli la Rocket. Sasa alikuwa anatakiwa na Watford. Montpellier ya Ufaransa. Unasikia vizuri nyie jamaa? Yaani Ufaransa, ligi ya Ufaransa, Ligue 1, sio eti kwamba ligi daraja la pili. Ligue 1 watu walikuwa wanamtaka. Watford ni championship ya Uingereza. Bado matimu makubwa tu hapa anamhitaji makina Kaizer Chiefs au Nabi anamtaka. Unavombana kipindi hiki ama timu makubwa anayomtaka, kwanza ni heshima. Mfano leo mchezaji kama ametoka Yanga anaenda kucheza let's say Watford ya Uingereza, alafu huitwa timu ya taifa Tanzania, hata tembe yake inabadilika.
Umetokea Young Africans.
Kwanza kule akiwa anatangazwa sasa mpira sasa hiyo mpira katikati. Now Raheem Sterling, Clement Mzize, Clementinho, tena majina mabadiliko, Clementinho now is called hey, kick a ball, Clement Mzize, touch one, touch two, Clement Mzize, man from Tanzania, Young Africa Sports Club. Yanga inatajwa zaidi ya mara tatu. Huoni kama ni faida? Kwa hiyo mwisho wa siku kuna muda mimi natamani kuona Yanga wanaachia wachezaji, na ndio maana baadhi ya nyota wengi sasa hivi wanaogopa kwenda Yanga, ni kupeni itawasaidia mbele safari.
Sawa, Friji Bovu, mambo ni mengi sana ndugu yangu. Tuamulike nao wekundu wa Msimbazi Simba kabla.